Hii gari imetupitia kwa hiyo mteremko ya hapo Isaac, kwa babu ya kwanza ya Isaac, kwa hizo nyumba za civil servants zenye zimejengwa hapo mpya, ndio ilikuwa inataka kutugonga nikiwa kwa motorbike. Ilikuwa mimi na msichana mwingine amebebewa hapo university na driver wa motorbike, ndio imetusukuma ikatuweka kando. Aya, mbele hapo kwa gate ya nyumba za civil servants kulikuwa na gari ya Neno ilikuwa inashukisha mtu, ndio tukapiga nduru. Huyo driver akashikwa think na attention yetu, akasimamisha gari, ingefagia pia hiyo. Nikaambia driver wa motorbike tuteremke ndio tuende tukiarata wengine, ndio tumekuja tukipiga nduru. Tunapiga nduru, watu wanaingia kwa barabara. Tunapiga nduru, watu wanatoka juu ya attention yetu. Tunawaambia gari ime lose brakes, ondokeni kwa njia. Ndio tumefika hospitali tukapata imegonga watu wawili kwa gate ya hospitali. Kijana mmoja alikuwa anavuka njia na hiyo njia ya kuingia showground imegonga pia mwingine, wamekufa. Ndio bado tukateremka, tumekuja tu polepole juu driver wa motorbike alikuwa ameshtuka. Tukateremka, ndio tumepata mwingine hapa kwa hii petrol station iko hapa after Huduma Center amegongwa. Tukasimama kidogo, tukaambia pia huko juu kuna wengine, tukaambiwa mkimbishe hospitali. Ndio sasa tukateremka pia tukapatana na yenye amegonga gari hapa na watu tumepata viatu na kofia kwa njia mpaka sasa tukafika hapa. Ndio tukapata sasa iko hapa.
Nilikuwa hapo hivyo si. Ndio hata mimi nilikuwa nataka kupita kwa njia. Kuangalia naona gari ikikuja ikuwa juu. Ikagonga mtu wa kwanza, kupita ikaenda kidogo tena ikagonga mtu wa pili. Sasa kutoka hapo ndo sijui ikakuja hivi nikaamua nifuate nione chenye kimetendeka nikaipata hapa. Ngari ino yambitukira vu thibitari kavindi ngukiraga njira ananiga ngukuvituka njira ni mbati. Ngiroria naigua andu mauga mbu ngiroria ni ngari icite nginatuba mutaro nginathie mbari iyo ingi ngiroria yakuna muthuri umwe yamuvituka nake yagwa ntivu njirari. Riu yagenda genda yakuna wingi nake yamutiga vu njirari. Ikina cau ya town riu ngiramura nimithigate na guku muno urieka. Nacha kumithira ava nethira yakuna ngari ingi ava. Riu ndici ndereva kekite atia.
Nilikuwa pale karibu na petrol station ile ya Keno iko hapo, nikiwa nasimama hapo nikiwa nangoja gari ndio niende njia ya Meru, njia ya Mutondori huko Manyatta. Nikiwa hapo nikaona Nisani gari ya matatu imekuja ikiteremuka, nikaona iko na mbio sana, mimi nikakaa kando, ikateremuka, ikakuja ikagonga watu wawili pale hospitali. Halafu kutoka hapo imekuja ikaanguka pande ya chini ya Embu hapa karibu na KCB. But hatukujua ni nini kinaendelea, sababu hatukujua ni breki ama ni nini kinaendelea kwa hiyo gari. Sasa ningiomba serikali ichunguze magari yote ya matatu, gari zote siangaliwe kama breki ikiwa ni nini, iwekwe service, sababu accident kama hiyo imetendeka hapo, hiyo watu wamekufa hapo, sio watu walikuwa na makosa, ni watu wanajifanyia kazi yao na ni vibaya sana. Kwa hivyo kiupande wa serikali ningiomba na njia kubwa sana, na nikasifu hiyo kitendo kwa watu wa matatu. Tafadhali watu waangalie magari yao, wapeleke service, iangaliwe, ionekane kama iko na ile service inatakikana kutoka kwa barabara. Sababu tukiendelea namna hiyo tutakuwa na mashinda mingi sana. Sasa kama saa hii tumepoteza watu. Kwa hivyo mimi naomba serikali ikase misipi kabisa kuangalia hizi gari za matatu ama gari yoyote inaenda kwa barabara iangaliwe ni breki ama ni nini, iwe ikitoka kwa barabara kubeba watu, iwe imeonekana iko sawa na iko na vitu zile zinastahili, ndio iende kwa barabara kutembea huko. Sababu hiyo gari ya matatu imefanya kitendo kibaya sana katika hapa Embu County. Nilikuwa pale karibu na petrol station ile ya Keno iko hapo, nikiwa nasimama hapo nikiwa nangoja gari ndio niende njia ya Meru, njia ya Mutondori huko Manyatta. Nikiwa hapo nikaona Nisani gari ya matatu imekuja ikiteremuka, Nikaona iko na mbio sana, mimi nikakaa kando, ikateremuka, ikakuja ikagonga watu wawili pale hospitali. Halafu kutoka hapo imekuja ikaanguka pande ya chini ya Embu hapa karibu na KCB. But hatukujua ni nini kinaendelea, sababu hatukujua ni breki ama ni nini kinaendelea kwa hiyo gari. Sasa ningiomba serikali ichunguze magari yote ya matatu, gari zote siangaliwe kama breki ikiwa ni nini iwekwe service, sababu accident kama hiyo imetendeka hapo, hiyo watu wamekufa hapo, sio watu walikuwa na makosa, ni watu wanajifanyia kazi yao na ni vibaya sana. Kwa hivyo kiupande wa serikali ningiomba na njia kubwa sana na nikasifu hiyo kitendo kwa watu wa matatu. Tafadhali watu waangalie magari yao, wapeleke service, iangaliwe ionekane kama iko na ile service inatakikana kutoka kwa barabara. Sababu tukiendelea namna hiyo tutakuwa na mashida mingi sana. Sasa kama saa hii tumepoteza watu. Kwa hivyo mimi naomba serikali ikase misipi kabisa kuangalia hizi gari za matatu ama gari yoyote inaenda kwa barabara iangaliwe ni breki ama ni nini, iwe ikitoka kwa barabara kubeba watu, iwe imeonekana iko sawa na iko na vitu zile zinastahili, ndio iende kwa barabara kutembea huko, sababu hiyo gari ya matatu imefanya kitendo kibaya sana katika hapa Embu County.